Mwenyekiti, nikupongeze sana kwa ushindi. Mama, nikupongeze sana kwa ushindi mkubwa mliopata, na ushindi huu ni wa Chama cha Mapinduzi, ni ushindi wetu sisi sote. Kwa hiyo tunawashukuru sana wanastarehe. Lakini niseme kwamba tumekuwa na ushirikiano mkubwa sana na Mwita Meki, amekuwa ananipa ushirikiano kama diwani, na mimi nimekuwa karibu sana naye pale panapokuwa na changamoto, tunashirikiana na tunaitatua kwa haraka sana. Nyie ni mashahidi. Kulikuwa na dampo tumeliondoa. Uongo kweli? Tumeliondoa kwa kushirikiana na mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wake. Na leo mmemchagua. Mwenyekiti, ni kuahidi nitatoa ushirikiano kwa namna yoyote pale utakaponielekeza kwamba hapa tufanye hiki kwa manufaa ya wananchi wetu wa mtaa wa Starehe. Lakini tutahakikisha kwamba tunaibeba sana ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kwamba miundombinu ya barabara, kazi zote zilizoainishwa kwenye ilani yetu tutahakikisha kwamba tunazifanya kwenye mtaa huu wa Starehe. Mimi binafsi niwashukuru sana, lakini kingine mwenyekiti, nikushukuru kwa sababu kwanza leo umetuunganisha pamoja, umetuleta pamoja, tumekula, tumekunywa, tumekula chakula, tumekunywa maji, na unaweza ukaona ukweli kulikuwa na watu wengi sana hapa, na naamini kila mtu amekula. Uongo lichi? Kila mtu amepata chakula. Kwa mwenyekiti, kwenye kata yetu wewe ni wa kwanza kuanza kufanya sherehe. Kwa mimi kama diwani wa kata hii na makamu mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Tarime, nikupongeze sana, na niwaombe wenye viti wengine waliobaki nao tuige huu mwendelezo, tufanye sherehe, tuwashukuru wananchi wetu.
Kuwashukuru wananchi wa mtaa wa Starehe, tutaendelea kushirikiana kwa miaka 5. Mungu atupe maisha marefu. Mimi nawapenda sana, na hata hizi chakula tulichoshirikiana nanyi niliwatangazia mje tushiriki pamoja upendo wa Bwana. Vile vile nipende kumshukuru mdogo wangu kwa sababu sisi wavulana tuko wawili katika familia ya Mzee Meki. Niko mimi na mdogo wangu Deo Meki ambaye yuko Dar es Salaam, lakini wakati wa uchaguzi alikuja kwa ajili ya kunipa sapota ili niweze kupata ushindi wa kutosha. Vile vile hata katika shughuli hii ya maandalizi haya amenipa sapota kubwa. Kwa hiyo tumeshirikiana mimi pamoja na mdogo wangu tu kwa ajili ya kuwakarimu katika chakula hichi. Na nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu, mmeacha muda wenu, mmeacha shughuli zenu, mmekuja kushiriki pamoja nami. Ina maana kwamba mna upendo wa dhati na mimi. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana muda wote, saa yoyote, muda wote. Hata nipende kumshukuru mke wangu, naye ni kama mwenyekiti, kwa sababu wananchi wanapoenda nyumbani wakinikosa, mama anapiga simu kwamba kuna wananchi wanataka huduma. Naambia basi wanisubiri hapo, auende ofisini wapate huduma. Kwa hiyo naye ni kama mwenyekiti wa mtaa wa Starehe. Kwa hiyo msisite kuja nyumbani kama kuna matatizo, ananipigia simu na tunawapa ushirikiano, tunafanya kazi. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, katika mtaa wetu wa Starehe, Mheshimiwa diwani amekuwa msaada mkubwa, na hapa baadaye barabara zote zitakuwa ni za lami pamoja na mitaro pamoja na taa. Kwa hiyo tupende kumshukuru jemedari wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuleta miradi ya kutosha kata yetu ya Nyamisangura. Sasa hivi tuna dispensary hapo, wananchi wanapata huduma, hatuendi tena bomani. Tunaanzia hapo kwenye dispensary, ishirikana wilayani, mambo mengine yanaendelea. Kwa hiyo tuendelee kukemili Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kutuletea miradi mbalimbali, na Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu mama yetu, rais wetu, na mitano tena.
Nasema baada ya siasa kuna nini? Kuna maisha. Maisha ndio haya tulionayo. Zaidi ni upendo, ushikamano, tuendelee. Sawa ndugu zangu, sisi wote ni wanastarehe. Kinachofuata tupendane, tushirikiane, tufanye kazi kwa amani. Upendo ukiwepo, amani inatawala.
Niwashukuru sana kwa kupata nafasi hii kushiriki na nyie kile ambacho kakaangu na kiongozi wenu ameweza kuandalia. Ni wachache wanafanya hivi. Nikupongeze sana mwenyekiti.
Tulikuwa kwenye kampeni, tuliwaahidi ushirikiano. Naona ushirikiano huu tunaufanya kwa vitendo. Niwahakikishie ndugu zangu, tuko pamoja, tutachapa kazi kwa pamoja. Asanteni sana, karibuni Sabasaba.
Au wa Starehe, nimekulia hapa, wazee wangu wananifahamu, madada zangu, wadogo zangu. Mimi nimeamua kugombea kwa sababu tusaidiane changamoto ndogo ndogo za hapa na pale, maana mtani wa kwetu wote. Napenda kuwashukuru kwa sababu ya kutupigia kula sisi, na Mungu amesaidia, tumepita, tumerudi na mwenyekiti wetu yule yule, ila wajumbe wote ni wapya na kazi itakuwa ni mpya. Watu wengi wamejaribu kusema mwenyekiti hivi na hivi, lakini sivyo wanavyosema, ni propaganda. Unapotaka kitu ni lazima uharibu sehemu upate kitu, ila mimi ninachoamini kazi ni nzuri, kila kitu ni kizuri. Tutafanya kazi kama tulivyoomba kula tukiwaahidi. Watu wengi wanalaumu kuanzia oh sijui vibaya, hivyo ndo tunaanza navyo. Tumeshaanza na mitaa mingine na tunabidi tushughulikie mitaro iliyokuwa imenanili, tutamweleza diwani, itazibuliwa na kila kitu kitakaa sawa. Mimi ninachotaka kusema, wazazi wangu ambao mko hapa, tupeane ushirikiano, tusiwe na mambo mengi eti kwamba fulani ana hili ana hili. Kampeni zimeisha, tufanye maendeleo. Hatubagui Chadema wala nani, wote ni wananchi na wote wana mtaa huu mmoja.
Ndugu zangu wana mtaa wa Starehe, kwanza niwapongezeni sana kwa shughuli nzito mliokuwa nayo. Mungu awabariki sana. Mwita Meki ni jembe, mpe ushirikiano na mfahamu ni mpambanaji. Kwa hiyo tumuunge mkono. Mmetupa kazi ngumu, lakini sisi ni watumishi wenu. Kwa huduma zetu ni bure, mpeni Mwita ushirikiano, atawasaidia bure. Kwa majina anaitwa Samson Twale, ni mwenyekiti wa mtaa Karibu Shuleni kata ya Turwa. Nimekuja kushiriki na nyie pamoja. Kwa ndugu zangu wana Starehe, hongereni sana, na mimi nitakuwa na ninyi pamoja kwa nyakati zote, na mwenyekiti wangu bosi wangu Mwita Meki.